Hatujafika tuendako bado, bado, bado hapa ni kama zoezi fulani vile. Bado. Epuka haya mambo ya kejeli. Na dhambi nyingine ya mdomo, ya kinywa ni kukejeli. Si mnajua kejeli? Mnajua kejeli, si ndio? Yaani unamkejeli mtu, eh? Unamkejeli mtu. Acha na mambo ya kejeli kwenye maisha yako. Acha na mambo ya kejeli. Kuna wengine wana mizaha. Nini? Mizaha. Mnajua mizaha ni dhambi pia? Eh? Mwaelewa mizaha ni dhambi? Kuna watu walifanya mizaha wakazini sababu ya simu. Naongea na mdada yuko kanisani, kaka, mnataniana taniana, mnachekeana chekeana, mwishowe mnashangaa ilikuwaje mmekutana, mmeshatenda dhambi tena. Mizaha ya kwenye simu inaleta uzinzi, uasherati na mambo kama hayo. Hasa ikiwa kati ya jinsia tofauti. Ni kazi. Watu wakaanguka kwenye dhambi bila kujua wameanguka. Unakuja kushangaa ni kama tu Samson. Umeshatolewa macho. Kwa sababu ulikuwa unaendekeza mizaha katikati yako na wadada na wakaka. Na kuna watu wengine pia wana ndoa. Wewe una ndoa, unafanyaje mizaha na wadada au wakaka wakati umeshaolewa? Hiyo nayo pia inaangisha watu kwenye shida. Hata mchungaji pia hawezi kufanya utani na washirika mizaha kwenye simu. Ni kitu ambacho hakitakiwi. Hata kama ni askofu, ni nabii, ni mtume, ni makosa kibibilia. Itakupunguza kwenye ulimwengu wa roho, itakushusha kwenye ulimwengu wa roho, itakuondolea nguvu za Mungu. Siku moja utajaribu kutoa mapepo mengine, yatakulipua, yatakuambia ukweli. Kuna mama mmoja mapepo yalilipuka kwa binti tu mdogo kanisani. Yamelipuka. Mama akaja naye akemee. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kabinti kakakaa vizuri, kakamtemea mate, kakafanya, kakakusanya mate. Yakafika mpaka usoni. Nikasema hapa kuna nini? Na kakaongea, kakasema, pepo aliyo ndani anasema, wewe unatukemea? Si wewe mwenzetu. Mambo yako kama ya kwetu, unatukemea vipi? Huyo mama aliondoka, hakutaka kujulikana ni yeye, akaondoka kaenda. Tukamtoa huyu pepo. Kwa maana kwenye ulimwengu wa roho waliona huyu mama na sisi ni kitu. Na nilifuatilia ni swala la midomoni. Anakaa tu kuwajadili watumishi, anakaa kuwajadili washirika wenzake, anachukua mshirika wa kwanza anaweka hapo. Kama yule anapanga sabuni kwenye kibanda, anachukua wa pili anaweka hapa. Si nasema hili yote, anachukua watatu anaweka hapa. Mpaka afikie mpaka mtoto wa Sunday amemaliza kuongea, alafu anashusha pumzi, anakunywa na maji. Ana spirit, ana roho ya kunena watu vibaya. Leo kwenye ibada hizo roho zitakimbia. Kwenye ibada hii zinakimbia. Unajua hujajua Mungu ameniambia nini? Hiyo ngome tukimaliza semina leo inaanguka na inavuja moshi, alafu inafutwa kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ngome ya maneno, ngome ya maneno. Na kama utabaki na maneno, utaona utakapotandikwa na Mungu vizuri. Utanyoshwa tu. Si kanisa la Mungu, sio la Pastor Godfrey, hili ni kanisa la Mungu. Utanyoshwa. Hamjui? Utatandikwa kweli. Sababu Mungu anataka watu watumike kwa viwango alivyowaitia na kukusudia watumike kwavyo. Kwa nini midomo itupotezee ramani? Uchongezi, mnajua uchonganishi? Uchonganishi unasababishwa na nini? Midomo. Unaongea huyu, unapeleka hapa, wanagongana. Umechonganisha watu. Haya, kuna dhambi nyingine inaitwa migawanyiko. Unajua dhambi ya migawanyiko hailetwi hivi hivi. Kuna roho zinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, alafu pia kuna maneno yanazungumzwa. Unakuta kanisa limegawanyika. Huyu anamsupport mzee wa kanisa, huyu anamuunga mama mchungaji, huyu anamuunga pastor, huyu amesimama juu ya mzee fulani, huyu amesimama kwa ajili ya mama fulani. Unakuta kanisa lina vyama, Chadema, Kafu, humo. Mbona hamjanielewa nimesema nini hapa? Na unakuta watu wamegawanyika humo, huyu anamuunga mkono huyu, huyu anamuunga mkono huyu, huyu anamuunga. Sasa unauliza nani anamuunga mkono Kristo? Wakati kila mtu anamuunga mtu mkono mwingine. Hii roho ya migawanyiko inatokana na maneno. Na ndio mkiona watu wanaongea sana kanisani, waambie tu watu watubu waache haya mambo, kwa sababu muda sio mrefu mtakuja kupigana. Maneno yamefanya makanisa mengine wakashikana shati, mashati wakapigana kanisani. Mmoja alimtupa mchungaji nje. Dirisha lilikuwa kubwa.
Unajua kuna wazee wengine ni kama wamama, yani hawana akili kabisa. Na ni mzee mwenye ndevu akamshika pasta, karusha nje. Unaniuliza wapi? Tanzania. Baada ya kumrusha nje, mchungaji akatetemea huko mgongo na uma, akaenda nyumbani. Kosa kubwa. Yeye alikwenda akagongwa na gari katika miguu yote miwili. Aliyemtupa nje alikatwa miguu yote miwili, akabaki na nusu mwili. Pumbavu. Nenda jumla kabisa. Unamshika mtumishi Mungu unatupa nje, kisa eti maneno ya kanisani hapo. Ukishindwa hama. Unakuta watu wametengana kanisani, hawasalimiani, hawaongei, hawakaribiani kwa vyovyote. Ukifuatilia hii ngome ni ya maneno hii. Mbona hamsemi amen? Mmeanza kutoka kwenye ibada eti. Yaani ukifuatilia vizuri, haya ni maneno yamejenga hiki kitu. Ni maneno tu yamesambazwa, yakasambazwa, yalipomfikia akasikia uchungu, akaumia, akasema basi na fulani havitaiva, haiwezekani, akanisema hivi. Basi imeishia hapo. Unakuta watu hawasemeshani, na zamani walikuwa wanakula pamoja mpaka wanakunywa chai, wanakula chakula, wanaishi maisha mazuri tu pamoja kwa furaha, lakini kwa sababu ya maneno yalikwisha kuongelewa, unakuta hawa watu hawawezi kushikamana tena. Matengano yanasababishwa na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nikuchekeshe. Ukiniambia jambo baya kuhusu huyo mzee, mimi simjui hata jina huyu hapa, hata simjui jina, hata huyo simjui jina, hata huyo simjui jina. Ukaniambia habari zake, unasema yule aliyekuwa amevaa kijani kijani, eh. Unajua kuna watu ni wapagani nusu mpaka na wapagani double. Ukishaniambia ubaya wake, kesi ni moja tu, mimi najua jinsi ya kufanya kwa hekima niliyopewa na Mungu. Sijajua wewe, nitaanza kufanya urafiki naye ili nijue kama ni kweli unachokisema. Haya, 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 haya. Naomba utumie mbinu hiyo kuwasaidia wajinga. Ukiniambia nitakaa naye, alafu nitaanza kufuata vitu. Lakini mbona si roho zinatambua roho na maneno yanaweza kueleweka, lakini mbona nimefuatilia huyu mzee ni kama hayuko hivyo anavyosema yule mtu. Kuanzia siku hiyo nikikupata nakupa vizima vizima. Nitakwambia samahani, ulikuja kuniambia mambo ya yule mtu, lakini kwa rada yangu ya rohoni ni kama mwendesha meli nahodha, nimegundua huyo mtu hayuko unavyosema. Sasa kuanzia leo badilika wewe, sababu nimekaa naye na hizi tabia sijaziona, huu mfumo unaosema sijauona, kwa hivyo sifikiri kama ni sawa. Badilika wewe. Kwa hivyo huwezi kunichonganisha tuna watu na kuangalia, huwezi kufanya kitu mimi na kuangalia. Matengano huanza hivyo hivyo kwa maneno. Sasa twende mahali pengine. Matokeo ya kulaani watu kutumia kinywa chako. Hiyo ndio tunaenda kumalizia kwenye ibada hii ya asubuhi. Matokeo ya kulaani watu kwa kinywa chako. Sasa utaniuliza nini maana ya kulaani? Na walokole mmefundishwa sana, maandiko yanasema hakuna hukumu juu ya mwenye haki, nini nini nini, hakutakuwa na laana. Sikiliza vizuri, Biblia inaandika vizuri laana kwenye kitabu cha Ufunuo. Ile kuna mahali anazungumzia habari ya laana, anasema hakutakuwa na laana, lakini sio duniani hapa. Anasema kanisa likishatoka duniani likiwa mbinguni, hakutakuwa na laana wala mauti. Lakini tukiwa hapa duniani kuna watu wanaweza wakawalaani wenzao, na wameokoka na wanamjua Mungu, na wakatamka maneno, wakatenda mambo ambayo yatasababisha wenzao wapate shida, wapate adha, wapate mateso. Inaitwa kulaani. Andika maana ya kulaani, ni kutafasiria kidogo. Kulaani ni kutamka. Sawa? Unafanya nini? Kutamka au kutenda jambo liletalo madhara katika maisha ya watu. Kulaani ni kutamka au kutenda jambo liletalo madhara katika maisha ya watu. Ukimaliza kuandika useme amen ili niendelee. Nasubiri amen 3 4 alafu ndio niendelee, maana sijajua kama mmemaliza. Kulaani ni kufanya nini? Kutamka maneno au kutenda jambo ambalo linaleta madhara katika maisha ya watu. Mfano, hautafanikiwa, kunaitwa kulaani.
Mbali na hiyo huduma yake, inaitwa kulaani. Hata ukisema mume wangu simpendi, inaitwa kulaani. Itaondoa upendo kwenye familia hiyo, na utakuta tu huyu mtu ni kama tu picha kwenye familia, maisha yako, lakini sio mume tena. Kuna neno umetamka limefunga upendo, limeondoa. Haya, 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 haya. Mzazi akachoka, watoto hawamletei sukari, hawajamletea shuka mpya tangu mwaka umeanza mpaka umeisha, akaanza kuongea. Yaani hawa watoto wanakaa tu kule mjini, wanakula tu, hawanisaidii. Wataona ameshalaani. Haya, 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 haya. Huyu mtoto wangu hanisikii. Yaani we subiri, dunia itakufundisha. Umeshatupa maneno yameenda kutekeleza, dunia imshughulikie mtoto wako, na siku si nyingi utakuja kuitwa polisi. Maneno yako yanaweza kuumba laana katika maisha ya mtoto wako. Nataka kusikia amen, maana hapo ni pagumu sana. Maneno yako yanaweza kuleta laana katika ndoa. Na nikwambie, mkiwa na mahusiano na mtu anaweza kukulaani na ikawa. Ndio niliwafundisha wanandoa juzi, usicheze na mke wako au mume wako kwa kurusharusha maneno, akafika mahali akapita kona mbaya akatamka jambo juu yako. Hautakuwa salama kwa kuwa huyu ni mume wako na huyu ni mke wako. Yakitamkwa maneno yataumbika kwenye ulimwengu wa roho, inaitwa laana. Nani amenielewa kufika hapo? It is called a curse, laana. Laana sio lazima mtu avue nguo akatupe huko akaseme mkiangalia uchi wangu ndio mme. Sio, hayo ni mambo ya kizamani. Hii laana za chekechea za zamani. Sasa hivi laana inatoka kwa maneno tu. Ukishaongea hilo jambo linakuwa ni laana. Maana halikwenda kwa sababu ya usalama. Limekwenda kuharibu na kufumua maisha ya mtu, kuyateketeza au kufanya kitu fulani ambacho sio sahihi. Ukimwombea mtu afe, maana yake umelaani. Ai, ai, ai. Haleluya. Haleluya. Ukiomba huduma ya mtu fulani iharibike, maana yake umelaani. Yaani fulani amenisema hivi, tutaona, inaitwa laana. Na kuna wengine mmezaliwa familia za kitemi ila hamjui mmezaliwa familia za kitemi. Mtu akikwambia hivyo uone mambo yameharibika kesho, ujue huyu ni mtemi kiroho. Mbona mjasema amina? Yaani unajua huyu ana roho ya kitemi kabisa. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anapewa taarifa yake. Yeye alikuwa anaua washirika. Yaani anakuangalia hivi umekosea, anakuambia yaani hutavuka mwaka ujao. Ni kweli. Yaani mwaka kesho unatengenezwa ajali nzuri, unaondoka duniani. Alafu hakujijua ni mtemi kiroho. Sababu kuna watemi wasiojijua, inabidi mtu aseme wewe ni mtemi. Mbona hamjanielewa hapa? Hamjanielewa. Yaani ni mtemi lakini hajui yeye ni mtemi. Inabidi mtu mwingine amwambie, lakini ninavyoona hii roho sio sahihi, huu ni utemi. Kwa hivyo ukikosana naye tu anatamka au anaguna, kwisha. Na akawa watu wanakufa, wanakufa, wanakufa. Sasa nimekutana na mshirika mmoja wa kanisa hilo, akaniambia, mtumishi wa Mungu, tuna shida. Yaani kule kanisani wameshakufa watu kadhaa. Na kisa ni kwamba ukikutana na mtumishi anatamka tu. Na akija madhabahuni ukisha kufa anatoa ushuhuda kweli. Watu wananichezea hapa wameshaenda. Hai. Wananichezea hapa wamesha. Alafu hajui ni mtemi. Mpaka mtu amwambie, samahani mtumishi, hii roho ya kitemi sio ya Mungu. Maana yake umezaliwa ukoo wa DNA ya kitemi. Mwe mnaangalia mlikozaliwa pia. Unaweza kukuta mwanamke akitamka juu ya kazi ya mume wake, kazi inayumba inaisha. Au unafanya maombi, si ndio? Kwa sababu hela anapeleka si wapi wapi, nataka nimkomeshe, nafunga kwenye ulimwengu wa roho hizo kazi zote kwa jina la Yesu. Raba bo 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 bo. Kuanzia sasa asipate kazi ili akae hapa, asiende kwa makahaba. Pamoja na kwamba unajaribu kujitetea ila unalaani. Pamoja na kwamba unajaribu kujitetea wewe, ila katika lugha rahisi wewe mchawi, unamlaani mume wako.
Akishakaa hapo nyumbani hana kazi, analegealegea tu, hakuna pesa, inabidi wewe umlishe. Baadaye unawaza vyema kwamba na hii kazi sasa imekwenda. Tena unaingia maombi ya kufungua kazi. Haujawa mchawi. Wangapi mmeshaifanya hiyo? Tuwe tu wa kweli. Yes. Unajua kuna mtu amenielewa vizuri. Amesema ni kweli walogi ni wengi, wachawi ni wengi. Na mfunga akae hapa nyumbani, asiwaone hao watu. Kazi ishie hapo. Kuna pastor mmoja pia alikuwa pastor wa kike, na alikuwa anamfunga mume wake hivyo. Akimfunga kweli atakaa hapo hakuna kazi. Na haendi kanisani, amekaa nyumbani mume wake. Yeye anakwenda kanisani ahubiri Yesu anaweza. Ukafunga mtu amemwacha nyumbani. Akiona mambo yaende ya uchumi anafungua. Kwa jina la Yesu. Raba bo shandara bo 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 bo. Bwana mpe kazi sasa, tupate kula hapa nyumbani. Alafu nashangaa ana funguo za kipepo hatari. Akikufunga unafungika, akikufungua unafunguka. Wale mnatiisha watu chini ya mamlaka yenu kwa jina la Yesu, wachawi wote. Namtiisha, namnyamazisha. Huyu mume wangu namnyamazisha asiwe kichwa cha nyumba hii. Yaani namnyamazisha kwenye ulimwengu wa roho. Hapa nikipeleka chakula asiwe anaongea. Hapa yani awe tu ni mtu wa kunyamaza humu ndani ili asiwe kichwa cha familia. Wewe ni mlogi number 1, PhD unayo. Na hii utaenda jehanamu. Najua hamnielewi, mtanielewa nikishaondoka hapa Njombe nimeenda Mwanza. Mtanielewa tu, nimeshaenda. Kwa sababu mnapenda vitu laini, mnataka mtumikie Mungu kwa viwango, lakini hamtaki kupita njia iliyo sahihi. Unataka upite njia yako. Usimtiishe mtu kwenye ulimwengu wa roho kwa maneno yako na kumkamata. Ni uchawi kama uchawi mwingine. Kuna mama mmoja akawa anatoa ushuhuda, alikuwa analelewa na mtu fulani. Sasa huyo mtu si walipishana nini? Akamfunga. Anatembea tembea tu kwa mambo ya endi, hajaribu huduma hakuna, akijaribu kufanya hiki hakuna. Akaenda kushuhudia mahali, nilishatamkiwa na aliyenilea, alinimaliza. Sasa nikuulize swali. Ukimzaa mtoto alafu kumlaani, faida unaipata? Mtoto wa kimwili ukimzaa alafu kumlaani, unapata faida? Akianza kuonyesha dalili ya uenda wazimu, hasara ni ya kwako. Akianza kula makaratasi, hasara ni ya kwako tu. Watasema mtoto wa mama fulani. Na wewe ndio umemlaani. Na kuna wengine wamejifungia maisha yao kwa sababu wanatamka maneno kinyume na maisha yao wenyewe. Unanielewa vizuri? Na unatamka kitu ambacho kinakupinga wewe mwenyewe kuendelea. Inaitwa laana. Maneno haya yamekuzuia kwenda unakoenda. Kuna kijana mmoja nikupe mfano, alitaka kuoa. Sawa? Amefanya huduma, ameendelea kufanya huduma na yuko vizuri sana kiroho, yuko vizuri sana. Lakini alikuwa ametamka maneno kwamba nitakuwa towashi na sitaoa. Hebu sikiliza nikwambie maneno yanayofanya kazi. Nitakuwa nini? Kama nani? Taja kwenye Biblia. Paulo, mwingine? Yeremia, mwingine? Tutamalizia list. Sasa alipokuwa ametamka haya maneno, akawa anakaa tu. Sasa muda umefika, anafikiria fikiria, sijui nioe, sijui nioe. Akawa haoni mwelekeo wa kutoka kabisa kwamba niende nikaoe, kwa sababu alisema mwenyewe kwa kinywa tena madhabahuni, mimi nimeamua nitamtumikia Mungu, nitaenda tu mwenyewe, yani mimi mwenyewe mpaka Yesu arudi. Sasa anajaribu kutaka kuoa, anajaribu, anafanya mbinu zote mpaka zinashindikana. Ilibidi Mungu amtumie mtu kumwambia. Akawa amesikiliza mahubiri, anasikilizwa kwenye mtaa, ilikuwa ni YouTube. Anasikiliza, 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 anasikiliza. Akasikia mhubiri akisema, yawezekana unataka kuoa lakini huwezi kwa sababu ulishatamka maneno ya kuzuia kuoa. Nani amenielewa ninachokizungumzia? Sio tu hiyo peke yake, kuna mambo mengi katika maisha haya. Hata kama Umeanza kazi mahali biashara, ukatamka maneno kinyume na hiyo biashara, hata kama utapewa mtaji mkubwa kiasi gani, hiyo biashara haitaenda, kwa sababu ulishafunga kwenye ulimwengu wa roho kwamba hii biashara itafikia mahali fulani. Basi aliposikia huyo mtumishi anaongea, akahubiri, akaambiwa, umesikia anavyoongea huyo mtumishi? Nenda leo kanisani utamke maneno haya. Na kwa sababu ulitamka madhabahuni, nenda madhabahuni tena. Rudi hapo hapo. Halafu usimame, Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Kuanzia leo ninaachilia maisha yangu, nitaoa, nitakuwa na nyumba, nitakuwa na mke na watoto. Akaomba maombi yote, akasema nafuta yale maneno kwa jina la Yesu. Mlango ukafunguka, leo ameoa na ana familia. Sasa kuna watu wanajaribu kwenda mahali lakini hawawezi, sababu wameshatamka maneno, na wengine wametamkiwa maneno na wazazi. Jifunze kuishi na wazazi. Amen. Amen. Wakiwa wanakusend off, mfano mnaoolewa, wakiwa wanakusend off, hakikisha kwenye ukoo unaishi na watu vizuri ile miezi ya mwisho wakati unataka kuondoka kwenu, mtu asije akaongea kinyume chako, ndoa ikakusumbua. Ningesema amen, ningekuwa nimejua umenielewa. Amen. Na kijana wa kiume vile vile, wakati ambapo unataka kuoa na unagundua kuna mambo sio mazuri na wazazi wako na nini, naomba uende kwanza umalizane na hayo mambo, sema nao, fanya kila uwezalo kuweka mambo sawa, ili kama kuna mambo yametamka kinyume chako yabadilishwe, ili usije ukasumbuliwa kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu walitamka maneno katika maisha yako. Najua kuna mtu hajasema amen kwa sababu anaona haya mambo ya kufuatilia fuatilia, tukishatakaswa kwa damu ya Yesu imekuwa. Acha hiyo imani. Kama umetakaswa kwa damu ya Yesu bado unaishi duniani. Angalia kuishi na watu vizuri. Angalia kuishi na waumini wenzako vizuri. Angalia kuishi na viongozi vizuri. Angalia kuishi na watu wa nyumba yako vizuri. Amenifundisha kitu nikwambie. Wanawake, mnanisikia? Mlio kwenye ndoa, usitoe maneno magumu kwa mume wako. Biblia imekataa. Usitoe hata kama sio magumu ukapaza sauti. Mfano, huyu ni baba wa nyumba, mke wake yupo, amekosea jambo. Yaani baba fulani, samahani, samahani, samahani. Usipaze sauti kwa mume wako. Biblia imekataa. Imekataa hiyo, si ndio? Tutaelezana kesho kama itawezekana. Madhara yake unayejua. Mwanamume aliumbiwa umtii na umnyenyekee. Ndivyo alivyoumbwa na Biblia imesema. Sawa sawa. Kumrushia maneno au kutoa sauti kwake sio unyenyekevu na sio utii. Ukifanya hivyo unaivuruga ndoa. Hata kama amekosea yeye, umekosea. Yes. Na wewe mwanaume usimparamie kwa maneno mke wako. Biblia imesema nini? Kuwapenda wake zenu ni pamoja na kutokutoa maneno makali kwao. Inaitwa kumpenda mke. Maneno unayotoa yasiyo makali ya kumuumiza. Tuko pamoja? Ninahubiri au ninacheza? Niko kazini? Eh? Kijana, usitoe maneno kwa mzazi wako hata kama yeye ndiye amekosea. Akiongea nyamaza. Tena ondoka, usijibu. Tafuta muda ambao umetulia na amani, na kama ukishindwa kupata muda, nyamaza hata Yesu aje. Usiongee chochote. Ni mzazi. Nimesema ni inakwenda mpaka kiroho. Kuna mama mmoja, nisikilize, alikuwa haoni baraka kwenye huduma na alikuwa ni mke wa mtumishi. Natoa tu mifano, mimi ni mtumishi maana natoa mifano ya watumishi. Sasa wewe unaweza kutopata mfano wako, kupata mfano wako hapo. Akawa mama anaona nyumbani hakuna baraka hata kidogo, lakini pastor anavyotumika kanisani watu wanabarikiwa haijatokea. Paka na kosa lilikuwa ni moja. Alikuwa akimlipukia sana mume wake kwa maneno na kumdharau na kumdunisha na kumuona kama sio mtu, na hakuthamini hata utumishi ulio ndani yake. Ni makosa kuolewa na mtu alafu hauthamini huduma aliyonayo.
Unanielewa? Nitawafundisha kwenye ndoa. Mnasema mmeitwa wote. Nisikilizeni. Ukishaolewa na mtu kama mimi hapa, mke wangu lazima athamini huduma hii ndiyo nayo, ili nyumba yetu ijae baraka za kiroho na mwilini zote. Akikosea hapo ni ufukara mwanzo mwisho. Sasa maisha yakawa magumu kweli, magumu magumu. Yaani mke wake tu haoni kama ni mchungaji, haoni kama ni nabii huyo, ameona tu kila kitu kibovu. Sasa ilipoendelea, ikaendelea, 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 mambo yanazidi kuwa magumu nyumbani. Mpaka pasta akajiuliza, anamuuliza Mungu sasa, wewe Mungu wa mbinguni, mbona mimi watu wanabarikiwa sana lakini nyumba yangu imejaa shida, laana, kuna nini? Baadaye nazungumzia watu ambao mmeoa, mmeolewa na wengine mmefunga ndoa juzi. Kama huyu mwanaume ana huduma, heshimu hiyo huduma. Mheshimu kwa kuwa ni mume wako. Alafu acha mambo ya kumdharau. Ili nyumba ikae vizuri. Watakao kufundisha mambo ya mengine nitakufundisha siku ile nyingine ili kwamba uelewe. Na hii imetoka kwenye bustani ya Eden mpaka Yerusalemu mpya. Imeandikwa, imekaa mstari mmoja. Basi mambo yakawa magumu sana. Sasa amefika mwisho, mchungaji anachoka mpaka anajiuliza, hivi mbona huko hakuna baraka? Yaani hata akija tu anapohudumiwa, anapoongeleshwa ni kama sio mtu. Ikawa ni ngumu kweli. Kumbe mafuta yanaweza kukuchoma badala ya kusaidia. Kwa hivyo badala ya mafuta haya yamsaidie, yalikuwa yanaharibu. Baadaye mtumishi mwingine alituma kanisa hilo kwenda kuhubiri. Alipokuwa anahubiri akahubiri, Mungu akampa neno la unabii. Akamuuliza mchungaji, mambo gani yanaendelea? Mnaishije mimi? Akasema tuko hivi na hivi na hivi. Lakini ninashangaa kanisa limebarikiwa, ukiona watu wanavyonawiri sio mchezo, lakini hapa kwangu kuna shida nisiyoelewa ni nini? Yaani ni kama laana iko hapa kwangu. Mtu mhubiri akamwambia, mimi Mungu aliniambia kitu kimoja. Huyu mama atakapoheshimu mafuta haya na kuheshimu kama mme na mtumishi wa Mungu mara ngapi? Iwe mbili, hii nyumba itabarikiwa ajabu. Na asipofanya hivyo, hata mnakoelekea hata sabuni hamtaipata. Sabuni tu ya kuoga haitakuwa hapa ndani. Haya, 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 haya. Yes, kuna wengine hapa najua mnaweza mkalia machozi maana wake zenu wanaona kama takataka. Ni makosa makubwa. Makosa makubwa. Usifanye makosa. Yes. Usifanye makosa. Mtaomba, mtakesha milimani, hakuna kitu. Hii sio ya milimani, kuna maadili ya kiroho lazima yafuatwe. Sasa akamwambia mama, kesi ndogo tu, wewe mkubali huyu kama mtumishi wa Mungu, umpokee na ufurahie hii huduma, uisifu, uibebe kama ya kwako. Maana unapoolewa mwenye maono ni mwanaume. Haya, nitakufundisha. Sasa utaniuliza kama nimeolewa na mtu ni mlevi, ana maono gani? Hiyo nitafundisha siku nyingine, sio leo. Sawa? Usiniulize hilo swali maana unalo. Nitakujibu baadaye siku nyingine. Basi akamwambia ndio kesi. Mama akatoa machozi sana akasema ni kweli. Unajua hata huwa siamini kama ni mtumishi. Jesus Christ. Yaani hata huwa sielewi kama ni mtumishi huyu. Yaani ameshamchukua kitu cha kawaida tu ni kuzaa watoto kwenda. Kuna jambo zaidi ya hapo. Akalia, akalia, subiri kwanza. Akalia, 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 akamaliza machozi yote akasema kuanzia leo kwa kinywa chake nitaheshimu hii huduma, nitakuheshimu kama mme, lakini pia mpako mafuta wa Jehova. Na sitakuwa kinyume na huduma hii, nitaibeba kama ya kwangu, maana mimi nimetoka kwenye ubavu wako, nimetoka huko, sijatoka juu, nimetoka kwako. Kwa hiyo alipomaliza yale maneno, kwanza maisha yakawa ni mazuri, mpaka wanaendelea miezi miwili mitatu, maisha yalinawiri, na leo ni kati ya watumishi wazuri katika mataifa haya tuliyonayo duniani. Sasa sijui nifundishe nini watu wa Mungu. Mmefika mahali hamuelewi. Unaweza kuongelesha mume wako unavyotaka, mke wako unavyotaka, unaona vitu vya kawaida, eh? Unaweza tu kuongea mtoto wako unavyotaka kumuongea, na kuna watoto wengine pia unaweza kuta wana mafuta ya Mungu tayari, sawa sawa, wameshapakwa. Wewe kuwapaka mafuta, ila Mungu akaanza kuwaita. Ni vizuri uanze kushughulikia hiyo huduma kwa namna ya kujua ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Unavyoongea naye, unavyomhudumia, ushauri unaompa, maelekezo. Lazima ujue hii mbegu ni ya nani? Ni ya Mungu aliye hai. Usiipeleke mahali ambapo haihusiki.